Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ni miongoni mwa Waislamu na kutujalia ni miongoni mwa aliyowamiminia neema zake mbalimbali, neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nazo mwanadamu ni neema nyingi, na neema hizi zote ni lazima mwanadamu ajue namna ya kuzitunga. Bila ya kujua namna ya kuzitunga neema kama hizi, zitakuwa ni zenye kuondoka na mwanadamu atakhasirika katika dunia yake na katika akhira yake. Waislamu ndugu zangu, Shaitan ni kiumbe ambacho kimeapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hatopata usingizi ila ahakikishe amemtia mwanadamu katika madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Iblis wakati yuko pamoja na malaika, alipomwamrisha amsujudie Nabii Adam, na Ibilisi kama tunavyosoma kwenye Qur'an akasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kuliko Adam, mimi nimeumbwa kutokamana na moto na Adam ameumbwa kutokamana na mtanga. Mawazo ya Iblis na fikra ya Iblis ni kuwa kilichoumbwa kutokamana na moto ni bora kuliko kilichoumbwa kutokamana na mtanga, na ndiyo maana akasema ana khairun min. Wakati Mwenyezi Mungu alipomfukuza katika pepo, Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, alileta maombi kwanza. Maombi yake yalipojibishwa akaleta vitisho. Maombi aliyoyaleta alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi faandhirni ila yaumi yub'athun, ya Rabbi nipe muda nisife haraka, mimi nataka niishi mpaka siku ya watu kufufuliwa. Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, fa innaka minal mundharin, wewe utaishi mpaka watu kufufuliwa. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bima aghwaitani, kwa kuwa ushanipoteza, La uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia katika ardhi. Kwa hivyo kazi ya Ibilisi ni kwamba humpambia mwanadamu kilicho kibaya akakiona ni kizuri. Kazi ya Ibilisi ni kukichukua kibaya akakionyesha kwa sura ya kuwa ni kitu kizuri mpaka mwanadamu akaathirika kuwa ni kizuri. Na leo ndugu zangu Waislamu, ndiyo tatizo ambalo twaishi nalo katika ulimwengu. Ukizungumza masala ya riba utasifiwa mpaka utaona hauwezi kuendelea mpaka ule riba. Utakapozungumza masala ya hongo, limebadilishwa jina, wengine waliita kitu kidogo, wengine waita chai ya wazee, wengine waita majina mbalimbali. Lakini majina yote yale ni ili Muislamu asione ubaya wa kula hongo. Unapoizungumzia zinaa leo, Ibilisi ameitengeza zinaa mpaka yaonekana kuwa barobaro ambaye si mzinifu, barobaro kama yule bado hajatamadanika, hajaendelea. Basi wakamu wakamu, mambo kadhaa wa kadhaa ambayo Ibilisi alimwambia Mwenyezi Mungu, la uzayyinanna lahum fil ard, nitawapambia. Kwa hivyo mapambo, miongoni mwa mapambo ya Ibilisi ni kukichukua kilicho kibaya akakionyesha kwa sura ya kuwa ni kizuri, mpaka mwanadamu akaitakidi kuwa ni kizuri, na akaona mimi nikikipata kitu kama hichi, basi dunia yangu, mambo yangu yote yashakuwa mazuri. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, katika mambo ambayo Ibilisi leo yumpambia mwana, amempambia kuyadharau madhambi. Madhambi leo sisi tuamini, na ndivyo Qur'an inavyotuambia. Leo sisi tuamini kwamba madhambi kuna madogo na kuna makubwa, na ni nasi ya Qur'an. Lakini imefika mahali Muislamu aona kuwa madhambi yote ni madogo, bali imefika kipindi mwanadamu yuogopa kuzini, yuogopa kusengenya, yuogopa kula riba. Haya ni madhambi makubwa, lakini mwanadamu haogopi yale madhambi ambayo sisi twayaona kuwa ni madogo. Mtu haogopi kumpa mkono mwanamke, kwa itikadi yetu twaona kuwa ni madogo. Mtu haogopi kuchungulia dirisha la mtu kwa sababu twaitakidi kuwa ni madhambi madogo. Hii ni kwa sababu Iblis ametupambia kuona ya kuwa madhambi madogo hayawezi kumwangamiza mwanadamu. Lakini Waislamu ndugu zangu, chukua changarawe. Changarawe twaielewa changarawe ilivyo ndogo, lakini changarawe hizi kila siku, chukua changarawe moja weka hapa, kesho chukua changarawe moja weka, mpaka ukimaliza mwaka mzima si changarawe moja tena, tayari imekuwa ni kijisampuli ya kilima kimekutana mahali kama pale. Na ndivyo mwanadamu, kadiri unavyoyaona madhambi ni madogo, utayafanya madhambi yale kwa kuwa wayaona ni madogo, yatafika mahali itakuwa si dhambi moja, yatakuwa ni madhambi mengi. Sikizeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwapiga mfano wa masala haya. Mtume asema alayhi salam, iyyakum wa muhaqqarati dhunub, na watahadharisha na yale madhambi mnayoyaona kuwa ni madogo. Mtume asema. Kisha Mtume akapiga mfano asema, fa inna mithla muhaqqarati dhunub, hakika mfano wa madhambi madogo madogo, kamathali qaumin nazalu ala batni wadin, ni kama watu walioshukia katika uwanja, watu wasafiri, kundi la watu, watu wale wakasafiri wakashukia katika uwanja. Mtume asema watu wale wana chakula, wana unga, wana mboga, wana nyama, lakini hawana moto wa kupikia, hawana kuni. Mtume Muhammad asema fajaa dha biudin, Huyu mmoja akaja na kigongo, kigongo wala hakuja na ukuni mkubwa. Mtume asema yule akaja na kigongo akakiweka. Wajaa dha biudi, na huyu naye akachukua kigongo akakileta. Kila mmoja akaleta kigongo. Mtume asema wakitahamaki watu wale wana kuni za kupikia chakula chao na kupikia mboga zao. Lakini angalia watu wale walikuja na nini? Kila mmoja alikuja na kigongo kimoja, kigongo kimoja. Lakini kwa kuwa ni vigongo vingi vimekusanyika mahali pamoja, ikawa ni kuni za watu kupikia chakula chao. Sasa mwanadamu, Bwana Mtume Muhammad yasema, na mwanadamu anapoyadharau yale madhambi tunayoyaona kuwa ni madogo madogo, Mtume asema mwanadamu kama yule hufika mahali madhambi yale yakawa ni mengi, kisha yakamshinda mwanadamu, akawa ni mwenye kuangamia kwa madhambi anayoyaona kuwa ni madogo. Mmoja katika masahaba awaambia tabi'in, awaambia innakum lata'maluna a'malan, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi min almubiqat. Asema nyinyi mwafanya mambo mwayaona ni madogo madogo kuliko unyele. Yani wafanya jambo na hata ukiambiwa waona kuwa hili ni jambo dogo, udogo wake waona hata unyele wako ni mnene kuliko lile unalolifanya. Yule bwana sahaba awaambia wale tabiina, kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi min almubiqat, lakini mambo hayo ambayo nyinyi mwayaona ni madogo, sisi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tulikuwa tukiyaona ni katika mambo yenye kumwangamiza mtu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usiangalie kosa kuwa ni kubwa au ni dogo, angalia wamkosea nani. Usiangalie dhambi, usitembee mahali ukaona ya kwamba kuchungulia dirisha la mtu ni katika madhambi madogo, wala usikae mahali ukasema nikilifanya hili ni dhambi dogo wala halina uzito wowote. Kinachotakikaniwa katika sheria, usiangalie udogo wa dhambi na kubwa wa dhambi. Angalia mimi hili jambo nikimfanyia namkosea nani? Ikiwa unayemkosea ni Mwenyezi Mungu, basi kwa Mwenyezi Mungu yafanye madhambi yote ni makubwa. Usiweke kwamba kuna dogo wala kubwa, kwa sababu ya yule ambaye wamuona yuko mbele yako, ambaye ni Allahu Jalla Jalalu. Hii ndugu zangu watukufu Waislamu, ndiyo hali ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha kila mmoja katika sisi asiyadharau madhambi kwa kuyaona ya kuwa kuna madhambi madogo na madhambi makubwa. Lakini ndugu zangu Waislamu, leo ukiangalia maisha tunayoishi utaona madhambi yametuathiri kiasi gani. Kuna mambo leo maashira almuslimin tumeathirika nayo katika maisha kwa sababu ya madhambi ambayo kwamba twayafanya. Lakini Muislamu akiondoka, imma atasingizia kuwa yuarogwa, au atasingizia kuwa hapendwi, au atasingizia kuwa watu wa muhusudu. Toba, ndugu zangu, tulizungumza hasadi iko, kijicho kiko, kurogana kuko, uchawi uko. Lakini watukufu ndugu zangu Waislamu, mambo mengine ambayo yatupata leo katika maisha yetu, msingi wake ni madhambi ambayo sisi twamkosea Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu hututia adabu kwa kutupa mambo kama yale. Wanazuoni wametueleza athari za madhambi. Athari za madhambi ni kwamba kila ukifanya dhambi ujue kuna athari waipata. Tulitoa hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salam wakati fulani kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asema, inna rajula idha akhtaa khati'atan nukita fi qalbihi nuktatun sauda. Mtume asema mwanadamu kila akifanya dhambi katika moyo wake huwekwa kitone cheusi. Kila ukifanya dhambi Liwe ni dogo liwe ni kubwa. Ukifanya dhambi kuna malaika huja katika moyo wako akaweka kitone cheusi. Mtume asema fa in nazaa wastaghfara saqulat. Yule mwanadamu baada ya kuwekwa kile kitone cheusi akitambua kuwa amefanya kosa akaleta istighfar, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Au mwanadamu kama yule akajitoa katika maasi yale, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema kila kitone huja kikafutwa baada ya mwanadamu kutubia na kuleta istighfar. Lakini Mtume asema fa in ada, baada ya kuwekewa kitone cheusi, ikiwa mwanadamu hakurudi nyuma, ameendelea tena na maasi mengine au maasi yale yale, Mtume asema zida alaiha, katika kile kitone cheusi hapa kando huwekwa kitone chengine. Kwa hivyo kila ukifanya madhambi vitone vyawekwa mpaka moyo wako ukijaa vitone. Mtume alayhi salam asema Mwenyezi Mungu humleta malaika na muhuri. Yule malaika akifika akaupiga chapo ule moyo wako, akaupiga muhuri kwamba huu ndio moyo uliosusua. Kisha Mtume akasema fadhalika ranu alladhi dhakara Allah, huo ndio muhuri ambao Mwenyezi Mungu ameutaja aliposema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Watu hupigwa muhuri katika nyoyo zao kwa sababu ya madhambi wanaoyafanya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo kuna taathir, kuna athar ambayo twaishi nayo katika maisha, lakini athari hii yachangiwa na watu kufanya madhambi. Miongoni mwa athari walizozungumza ulama, kwanza kabisa ni athari ya hirmanul ilmi. Mwanadamu kila akifanya madhambi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpokonya ilmu. Masala yale yale ambayo watu husoma wakayaelewa, watu husoma wakayajua, mlango ule ule ambao watu husoma wakautambua, wewe ukausoma, ukaupitia, ukautwalii, ukakesha usiku mzima na usiweze kuufahamu, kwa sababu ilmu, ndugu zangu, ni nur. Ilmu ni nur, madhambi ni giza, haziwezi hizi mbili kukaa mahali pamoja. Mmoja katika waliotangulia wema, Ali ibn Khashram rahimahullah, amuuliza mwalimu wake Waki' ibn al-Jarrah, amwambia ma huwa dawaul hifdhi, ni ipi dawa ya kuhifadhi? Nikihifadhi kitu kikae katika kichwa, ni ipi dawa ya kwamba nikihifadhi kitu iwe ni rahisi kukaa katika kichwa? Sisi leo twaulizwa sisi tutasema ni akili kali. Leo twaulizwa sisi tutasema ni mtu ambaye ubongo wake wawaka. Lakini angalia watu wema waliopita, alipoulizwa ma huwa dawaul hifdhi, jawabu lake lilikuwa ni moja. Alisema tarku dhunubi wal maasi, ni kuacha madhambi na maasia. Huwaje ndugu zangu Waislamu, leo mwanafunzi ambaye kwamba yuwasoma ilmu, mzinifu wa kwanza ni yeye. Ilmu itaingia wapi ikiwa mtu ni mzinifu? Leo huwaje mtu ambaye kwamba ni talibul ilmi, mrongo mkubwa ni yeye, ilmu itaingia wapi ikiwa mtu ni mrongo? Leo huwaje mtu ambaye kwamba ni talibul ilmi, yeye ndiye anayekula haram, ilmu itaingia wapi kwa mtu ambaye yuwatafuta mwangaza na hapo hapo yuko katika giza? Al-Imamu Shafi'i rahimahullah aliposafiri kutoka Makka akaenda Madina kwa Alimamu Malik kwenda kusoma. Imam Malik alipomwangalia akauona ubongo wake ni mkali, alimwambia maneno muhimu sana. Alimwambia, inni ara anna Allaha qad razakaka nura alfahmi. Amwambia, mimi naona Mwenyezi Mungu amekupa nuru ya kufahamu, chochote ukisomacho utakifahamu. Akamwambia, fala tutfi'uhu bidhulmati almasiya, hii nuru ambayo Mwenyezi Mungu amekutia ya kwamba ukisomacho wakifahamu, hii nuru usizime. Yazimwa na kitu gani? Nuru ya fahamu yazimwa na kitu gani? Amwambia bidhulmati almasiya, kwa giza la maasiya.
Ina maana mwanadamu hata akawa na ubongo mkali, maadamu yeye na madhambi ni ndugu baba kwa mama, na Mwenyezi Mungu humnyima ule ufahamu wake. Na ndiyo leo utaona ndugu zangu, hata tukasoma ilmu hatuwezi kufika ukucha wa waliotangulia. Hata tukafanya kitu gani hatuwezi tukawa ni robo ya waliotangulia, kwa sababu watu zamani wakisoma ilmu wao na madhambi hakuna. Sisi mtu yuwasoma ilmu na yeye yuwaogelea katika madhambi, na mtu kama huyu watarajia baada ya kupewa shahada na yeye aonekane ni mwanachuoni mkubwa, wakati ambapo yuwaogelea katika madhambi. Alimamu Shafi'i rahimahullah, ukisoma katika tarikhi yake wanaomueleza wasema Mwenyezi Mungu alimpa ubongo wa kuhifadhi. Akisoma masala hayarejelei mara mbili ila yamekaa katika akili yake. Lakini wakati alipoona kuwa yuwatwalii hazishiki, alipokwenda kwa mwalimu wake Waki' ibn al-Jarrah kwenda kumshtakia, najaribu kutwalii hazikai akilini, mwalimu akamwambia kwamba wacha maasia. Alimamu Shafi'i alipoondoka akaandika mashairi, akawa yuwasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi faarshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Asema nimemshtakia mwalimu wangu Waki', nikamwambia ya kuwa najaribu kuhifadhi lakini hazikai kwenye akili. Mwalimu wangu akanambia niache maasia, na akanambia bi anna alilma nurun, kwamba ilmu ni nur, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi zawadi mtu ambaye kwamba ni asi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, taathira ya kwanza ambayo leo sisi tuathirika nayo katika madrasa zetu, katika kusomesha kwetu, katika kusoma kwetu, tuathirika kwamba wasomesha au wasoma au watwalii, lakini kadiri unavyofanya inakuwa uzito mtu kufahamu. Sababu nini? Kwa sababu wapigana jihadi kubwa kumsaidia mtu ambaye kwamba yuko katika bahari ya maasi, yuwapiga mbizi, amefika katikati na bahari ni ndefu. Hii ni taathira ya kwanza ambayo ulamai wameizungumza. Miongoni mwa taathira ambazo ulamai wamezizungumza za mtu ambaye kwamba yuwafanya madhambi, wasema miongoni mwa athari zake ni wahnul badan, mwili kudhuufika, wa hirmanu taa, na mtu kukoseshwa taa. Ndugu zangu Waislamu, wenyewe wasema taa yavuta taa na maasiya yavuta maasiya. Ukisimama usiku kuswali, ile swala ya usiku itakuvuta usome na Qur'an. Swala ya usiku itakuvuta na mchana utakuwa ukifunga. Swala ya usiku itakuvuta ukikaa msikitini kufanya i'tikafu. Kila ukifanya twaa, twaa ile ya kuvuta ufanye twaa nyingine, na kila ukifanya maasiya, maasiya yale ya kuvuta ufanye maasiya mengine. Kwa hivyo Muislamu asitarajie ya kwamba yuwafanya maasiya na yuwataka akiingia katika swala aone utamu wa swala. Tutaona vipi utamu wa swala maashara almuslimin wakati sisi tuko katika maasiya? Leo mtu yuingia katika swala, yuwaswali mpaka yuwapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Usimuulize alichokisoma imamu, muulize yeye ansoma nini. Mtu pia hajui. Muulize mtu katika rakaa ya kwanza baada ya kuitikia amini ya imamu, uliposoma suratul Fatiha ulisoma sura gani? Au hata kama yuwaswali peke yake, muulize baada ya suratul Fatiha umesoma sura gani? Utamuona mtu hajui. Kwa sababu gani hajui? Kwa sababu hajaona utamu wa swala. Utamu wa swala utauona vipi wakati ambapo kwamba Muislamu hayuko katika taa, wakati ambapo Muislamu yuogelea katika maasi? Ndugu zangu Waislamu, hakuna wakati ambao Muislamu ataona utamu wa ibada ikiwa Muislamu yule amesimama katika maasi. Swali litakuja, je, ibada ina utamu? Naam, ibada ina utamu. Hamumsomi ndugu zangu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, mambo ya kimdhiki, akiwa yuwasikia kero, alikuwa akimuita Bilal akimwambiaje? Arihna biha ya Bilal, arihna, tustareheshe na swala, maana yake kimu. Na ndiyo Mtume Muhammad azungumza asema, mimi katika mambo ambayo kwamba hunituliza moyo wangu ni mambo matatu. Mtume akataja katika mambo matatu, akataja swala. Katika mambo matatu Mtume akataja mafuta mazuri, kujitia mafuta mazuri. Jambo la tatu Mtume akataja kuoa. Sasa Waislamu, ndugu zangu, hatuwezi kuwa na nishati tunapoingia katika ibada ikiwa sisi tumesimama katika madhambi. Ulamai wasema miongoni mwa athari za madhambi ni kuufanya mwili wako ukawa dhaifu na ukakoseshwa ule utamu, ile ladhatul ibada ikawa huipati. Mmoja alikuja kwa Alimamu Al-Hasan Al-Basri, amwambia, ya Imam, mimi hutiania nitakuinuka usiku ni swali, mpaka maji yangu huyaweka kabisa, nikiamka usiku maji ya kutawadhia haya hapa. Asema nikitahamaki huwa naona jua tayari la chomoza. Maana yake wacha kuinuka usiku ni swali sunna, hata alfajiri pia hunipita sipati. Amuuliza ni kwa nini? Angalia jawabu la al-Imamu al-Hasan al-Basri. Alimwambia jawabu moja tu, alimwambia qayyadatka dhunubuka, yanayokufunga ushindwe kuinuka usiku kufanya ibada ni madhambi yako. Na ndio maana tukasema ya kuwa twaa yavuta twaa na madhambi yavuta madhambi. Usitarajie wafanya madhambi mchana kisha usiku wataka yale madhambi yavute twaa. Hasha wakalla. Ukifanya madhambi mchana, tarajia ya kwamba madhambi yale usiku madhambi yale ya mchana yatakuvutia madhambi mengine ya usiku. Lakini si kwamba ufanye madhambi mchana kisha usiku wangoje ya kufanya twaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni katika athar. Hii ni katika athar. Na athari hii Waislamu kila mmoja ajiulize katika moyo wake, ni nani ameingia katika ibada akasikia ule utamu wa ibada? Ni nani katika sisi ameingia katika ibada ya swaumu, ile swaumu akaisikia ladha? Ni nani ambaye kwamba amekwenda ibada ya hija, ile ibada ya hija akaisikia ladha yake? Si kwamba hizi ibada hazina ladha, zinazo. Lakini watukufu ndugu zangu, hatuwezi kupata ladha ya ibada ikiwa sisi i'tikafu zetu sio msikitini, i'tikafu zetu ni katika madhambi. Hii ni athari ya pili ambayo ulamai wameieleza, athari ya madhambi. Miongoni mwa athari za madhambi ambazo ulamai wamezieleza ni zawalu ni'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huondosha neema. Kila ukifanya madhambi basi wewe utaona ya kuwa umepata, lakini Mwenyezi Mungu ana neema ya kuondolea. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu akishakukupa neema haiondoshi neema hii, lakini Mwenyezi Mungu ataiondosha siku wewe utakapobadilika. Na miongoni mwa wewe kubadilika ni Mwenyezi Mungu akupe neema, badala ya kumshukuru Mola katika neema ile ukasimama katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu neema ile ataiondosha, atakwenda kumpa mtu mwingine ambaye mtu yule yuwajua kima na yuwajua kiasi cha neema. Watu hushukuru namna gani kwa neema kama zile. Na aya mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu asema lau watu wa kijiji, lau watu wa kijiji watamwamini Mwenyezi Mungu na watakuwa na takwa, wataacha madhambi, Mwenyezi Mungu asema lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tutawafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Mbingu zanyesha, ardhi ya mea, yaleta mimea.
Lakini kijiji kama kile kinapomkufuru Mwenyezi Mungu na kikamkadhibisha Mola Jalla Jalalu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukiletea adhabu kijiji kama kile akiangamiza. Na leo ndugu zangu, ukisoma wote walioangamizwa katika waliokuwa kabla yetu wameangamizwa kwa sababu ya athari ya madhambi. Miongoni ndugu zangu mwa athari za madhambi ni mahku barakati umri, kufutwa, kuondoshwa baraka ya umri. Ukamwona mtu ameishi miaka 80, ukamwona mtu ameishi miaka 90, lakini lau wamuuliza katika miaka 80, katika miaka 60 ameutumikia nini Uislamu? Hana hata jambo moja la kuzungumza. Miaka ni mingi, wakati umri ule haukuwa na baraka sampuli yoyote. Huchangiwa na kitu gani? Huchangiwa na madhambi. Leo ndugu zangu, tutazungumza mara kwa mara, kuna maimamu ambao kwamba ukiangalia umri wao ni mfupi, lakini angalia kazi walioifanya katika Uislamu. Twamtaja mara kwa mara Alimamu Al-Ghazali. Miaka aliyoishi Imam Ghazali hata miaka 55 hakufa. Baadhi wasema ankufa ikiwa na miaka 54, baadhi ya ulama, lakini angalia kazi aliyoitumikia katika Uislamu. Leo tunapomzungumza Alimamu Nawawi ambaye baadhi ya ulamai wasema hata miaka 50 hakufika, angalia vitabu alivyoviacha kuutumikia Uislamu. Wakamu wakamu wamuona mwanachuoni amekufa, au wamuona mtu, wacha kwamba ni mwanachuoni, aweza kuwa mtu hakusoma kamwe ilmu, lakini wamuona mtu amekufa na miaka 40, lakini baada ya kufa kazi yake yaonekana, ameutumikia vipi mtaa wake, ameitumikia vipi jamii yake, amewatumikia vipi watu wake. Kisha waja kumchukua mtu ambaye ameishi miaka 100, miaka 90, ukiangalia wakuta shekhe hata hana faida ya kuumbwa. Ni kwa sababu gani? Baadhi ya ulamai wasema ni kwa sababu ya athari ya madhambi ambayo mtu huyafanya. Madhambi kama yale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyima ile baraka ya umri. Miongoni mwa athari za madhambi ni hawanul mudhnibi ala nnas, yule mwenye kufanya madhambi hudharauliwa na watu. Na hii ndugu zangu Waislamu ni kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu hukiweka. Leo Muislamu yuwafanya madhambi peke yake, au leo mtu yuwafanya madhambi amefunga na milango, hakuna anayemuona, lakini Mwenyezi Mungu yuwaona. Mtu kama yule akitoka yuwaitakidi watu hawakumuona, lakini kikubwa atakachokifanya Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Hutia chuki katika nyoyo za waumini. Yani muumini asema ninamchukia fulani, leo yuwaulizwa umemchukia kwa sababu gani? Akwambia basi tu ninamchukia. Chuki ile inatoka wapi? Chuki ile ametiwa na Mwenyezi Mungu kukuchukia kwa sababu ya maasi unayoyafanya. Na ndiyo maneno aliyoyazungumza Abu Darda, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, aliposema innal abda la yakhlu bima'siyati llahi fayulqi llahu bughdahu fi qulubi almu'minina min haythu la yash'ur. Mtu yuwaketi faragha yuwafanya maasia, kisha Mwenyezi Mungu hutia chuki katika nyoyo za waumini kumchukia mtu yule bila yeye mwenyewe kutambua kuwa watu hawampendi, watu wamemchukia mtu kama yule. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameketi na masahaba, ghafla ikapita jeneza. Mtume akasema mustarihun wa mustarahun minhu. Mustarihun, amepumzika, wa mustarahun minhu, na watu wamepumzika na yeye. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu? Hii neno mustarih na mustarahu minhu wamaanisha nini? Mtume akawaambia, innal mu'mina, mu'mini anapokufa, istaraha min nasabi dunya, hupumzika na tabu za duniani. Na mwingine na yeye ambaye si mu'mini akifa, istaraha minhu alibadu walbiladu wadawabu washajar. Mtume asema mwingine ambaye si muumini akifa, Kwanza watu hupumzika na dhiki zake, miji hupumzika na kero lake, mpaka wanyama na miti yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi zote hupumzika na kiumbe kama huyu, kwa sababu alikuwa katika ardhi wa muasi Mwenyezi Mungu. Bali ukisoma katika baadhi ya riwaya, ndugu zangu, Mtume alaihi salamu amebainisha asema hawa wanyama hutulahani sisi binadamu. Huja kipindi tukaangalia katika matelevision, ukaona maeneo fulani wanyama wafa, hakuna mimea, hakuna mvua, ni ukame. Mtume Muhammad katika baadhi ya hadithi asema wanyama wale humlaani mwanadamu, husema angalia dhambi letu nini sisi, mpaka leo Mwenyezi Mungu amezuia mvua, leo Mwenyezi Mungu amezuia mimea, kwa sababu ya madhambi ya binadamu tuadhibiwa sisi mpaka twafa. Haya yote ndugu zangu Waislamu ni madhambi ambayo huleta athari kwa mwanadamu. Kumalizia hutuba yetu ndugu zangu Waislamu, katika athari za madhambi, Mwenyezi Mungu huufanya uso wa mwenye kufanya dhambi, uso ule ukawa unagiza. Oga na sabuni yoyote utakayooga nayo, jipake lotion yoyote utakayo, ili uso wako upate kunawiri. Lakini mwanadamu ambaye kwamba yuwafanya madhambi, Mwenyezi Mungu moyo wake huutia giza na uso wake huufanya ukawa hauna nur kwa sababu ya madhambi. Na haya ni maneno yamezungumzwa na Ibn Abbas rahimahullah, kwamba mwanadamu kila akifanya madhambi, basi moyo wake ukiwa mweusi, athar ya moyo kuwa mweusi huja katika uso. Mtu kama yule ukaiangalia uso wa mtu ukauona uso huu mbona hauna nuru, huyu bwana yuwaswali, huyu bwana alhamdulillah, mbona uso wake hauna nuru? Hauna nuru kwa sababu mwanadamu ambaye kwamba amesimama katika madhambi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya tuliyoyazungumza ni sehemu, lakini ulamai wametaja zaidi ya mambo 27 ambayo yote katika hayo mambo ni athari, ni mambo ambayo kwamba Muislamu akifanya madhambi, mambo kama yale athari humrejelea yeye mwenyewe. Kuna madhambi ambayo athari yake hurudi katika mwili wako. Kuna madhambi ambayo athari yake hurudi kwa familia. Kuna madhambi ambayo athari yake hurudi katika moyo wako. Kuna madhambi ambayo athari yake huathiri mpaka jamii unayoishi nao, ikawa watu wapata matatizo, watu waishi maisha ya dhiki, watu waishi maisha ya kero kwa sababu ya wewe kiumbe kimoja ambaye kwamba wafanya madhambi. Waislamu ndugu zangu, turudini kwa Mwenyezi Mungu na tusidharau madhambi, hata kama dhambi lile waliona kuwa ni dogo. Tumetangulia kuzungumza katika khutba, madhambi hayaangaliwi na udogo na ukubwa. Madhambi huangaliwa anayekosewa nani. Ikiwa unayemkosea ni Mwenyezi Mungu, basi usitangaze kuwa mimi nafanya hili kwa sababu ni dogo, na tumeambiwa kwamba madhambi madogo hufutwa. La, Mtume ametupigia mfano mwanzo wa hutuba yetu, kila mmoja akileta kijiti, vijiti vile baadaye vitakuwa ni vingi na zitatosha kuwa ni kuni za kupikia. Lakini kila ukiepuka madhambi madogo na kila ukifanya twaa, basi twaa ile itakuvuta katika twaa nyingine mpaka mwisho utajikuta wewe na madhambi huna kabisa. Na ndiyo ukisoma katika baadhi ya vitabu ndugu zangu, utaona baadhi ya wema waliotangulia, mtu yuwafa. Shekhe letu alikuwa akitueleza katika upande wa kwetu akisema, Al-Habib Ahmad al-Badawi, mtoto wa Habib Saleh, wakati yuwafa mtu yuwasema limithli hadha falyamal al-amilun. Mtu yuwafa akisema kwa mfano wa haya basi wenye kufanya amali wafanye. Au mtu yuwafa na yuwasema mimi sikumbuki ni lini nimemuasi Mwenyezi Mungu kwa makusudi. Waondoka duniani na wasema hukumbuki ni lini umemuasi Mwenyezi Mungu kwa kusudi. Ni kwa nini? Kwa sababu umefanya twaa, twaa ikavuta twaa, Twaa ikavuta twaa mpaka mwisho. Ukilala uko katika twaa, ukiamka uko katika twaa, mpaka washughulika mchana uko katika twaa, warudi kulala hali ya kuwa wewe uko katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na madhambi. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.